Ya kumfanyia Mungu kazi. Bwana atukuzwe. Na tukaona ya kwamba Mungu anatupatia kazi ili tuweze kuwa na ushirika na yeye. Bwana asifiwe. Na tunapofanya kazi ile Mungu ametupatia, hapo ndipo Mungu naye anapata kututembelea. Na tulijifunza na mtu ambaye anaitwa Adam. Adam alipopewa kazi na Jehova kwenye shamba la Edeni, kila wakati Mungu alikuwa anakuja kumtembelea kwa sababu wana ushirika na yeye. Praise the name of the Lord. Wakati ambao mnashirikiana na Mungu, kama vile sasa mimi amenipatia kazi ya uchungaji, lazima Mungu anitembelee mara nyingi kunipatia mwelekeo, na pia wakati mwingine yeye huja kuangalia kama kazi yake ninaifanya sawa sawa. Praise the name of the Lord. Na anaweza kuja apate kazi yake siifanyi vizuri, kwa hivyo atakuwa na maswali kwangu, na anaweza kuja saa zingine na ukali, kwa sababu labda amenipatia hekima, amenipatia ufahamu, amenipatia nguvu, amenipatia upako, amenipatia neno, lakini silifanyishi kazi. Tuko pamoja? Haleluya. Geukia mwenzako mwambie boss anaweza kuwa mkali. Praise the name of the Lord. Kuna mtu uko hapa, bosi yako anaweza kuwa siku moja kutokea kuwa mkali. Hebu fanya hivi kama ushaipatana na bosi mkali siku moja. Eh? Hebu fanya hivi. Oh, siku hiyo alikuwa mkali, ulikuwa umefanya vizuri. Bwana asifiwe. Boss alikuwa mkali wakati gani? Ni wakati ambao labda alipata kile amesema ufanye haukufanya, ama labda ulifanya kwa akili zako haukufanya kama vile alikwambia. Bwana asifiwe. Fanya kama sasa, kuna watu wakiwa wachungaji hawawezi wakaweka hii madhabahu hapa, hii wanaweza weka saidi hii na hii waweke saidi hii. Kwa hivyo nikimwacha hapa naweza paka amebadilisha mambo, kwa sababu yeye anafanya kazi na akili zake. Lakini hapa kwa kaa hivi, kwa sababu hizo ndizo akili zangu na hivyo ndio Mungu amenionyesha. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengine hata akiingia kwa nyumba yako anaona umepanga vibaya, kwa sababu yeye katika macho yake anaona vile anaweza akaipanga. Lakini geukia mwenzako mwambie kazi ya mdosi yafanywa vile ataka. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Mungu akishakwambia fanya hivi, wacha mambo mengi. Praise the name of the Lord. Wacha kujipatia akili nyingi na kuonyesha Mungu ya kwamba haifai hivi, inafaa hivi. Wewe akili zako ni ndogo sana, Mungu hawezi akatembea nazo. Tuko pamoja? Na ndio maana unaona ya kwamba kwa mambo mengi Mungu ametuambia fanya hivi, nifanye hivi, tafuta ufalme wangu na yale yote nayo unahitaji nikuzidishie. Mnaigua? Halo? Hebu tafsiria mwenzako hiyo kabla sijaingia kwa maandiko. Tafuta ufalme wangu na yale yote unahitaji nikuzidishie. Etamutarukaririe. Hebu muelezee vile nasema. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya akili zetu, na sisi tukasema wacha tutafute mali kwanza, Mungu baadaye. Kwa hivyo Mungu akaenda hivi na sisi tukaenda hivi. Amen. Kuna mahali tutapatana. Mtu akienda hivi na mwingine aende hivi, watapatana. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo lazima uangalie Mungu amesema nini, akafanya nini, ili uangalie kana kwamba yale mambo unafanya yatafanya Mungu aje katika maisha yako. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Ndiramenya nĩkĩ mũndũ ũcio arandora ũguo, ta mũrie nĩkĩ ũrarora mũtungata mũndũ mani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukaona ya kwamba wakati unaendelea na kazi yake Mungu, Jehova ataleta watu wengine wakusaidie. Si tuliona kuna msaidizi? Bwana asifiwe. Lakini Mungu alituambia kwamba hata kama atatupatia wasaidizi, kazi ni yetu. Halo? Kuna watu wale ambao walipewa sheria na Mungu. Kama mimi sasa, kuna yale mambo Mungu ameniambia ili Mûirûrî ufike.
Mahali nataka kaa hivi na ukae hivi na uambie watu wakae hivi na hivi. Kwa hiyo mtu mwingine kuja kunielekeza katika njia nyingine ni kunifanya nipoteane na Mungu wangu na ahadi. Hakuna mtu ambaye hakupewa sheria na Mungu, hasa watumishi tunapoitwa. Wakati mwingine unaweza ona kuna mambo ninafanya unashindwa, kwa nini pastor anafanya hivi? Lakini ni mwenye kazi vile alivyoniambia. Niambia, Bwana ni roho. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Adam ndiye alikuwa amepewa sheria na Mungu. Hawa ni kuambiwa, aliambiwa na Adam. Tuko pamoja. Kuna mtu ambaye alisikia Mungu na kuna mtu ambaye alisikia kutoka kwa mtu ambaye aliambiwa na Mungu. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Sema, mwaka huu Jehova, ninenee mwenyewe, sio kuambiwa kila wakati vile ambavyo umesema. Naomba mwaka huu ninenee mwenyewe. Na mpe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Na there is a Mungu anaweza tumia mtu sana mpaka ukose kuelewa kana kwamba ni Mungu anafanya kazi. Maana many times Mungu anaweza ongea sana bila kutenda. Tuko pamoja? Kwa hiyo every time unapokuja hapa, Mungu anaongea anaongea, lakini ukingojea unapata saa imefika na Mungu bado hajatenda. Saa hii ingine imefika na Mungu bado hajatenda. Lakini kama huyo Mungu aliyeninenea mimi atakushukia wewe, utakuwa na confidence ya kwamba surely ni Mungu aliyeongea. Praise the name of the Lord. Na hiki kitakufanya uweze kumngojea Mungu sana ama vizuri. Amen. Wekelea mtu mkono dakika moja, sema Bwana Yesu, ongea na huyu mtu kuhusu maisha yake, kuhusu mambo yake, ongea na yeye. Haya, sasa wachana na yeye. Kuna wakati tulikuwa tunaombea mama mmoja anakujaga fellowship ya wewe, na leo ninaongea haraka kwa sababu dakika zangu zimeenda sana. Bwana asifiwe. Mama huyo aligojeka mguu na mguu wake ukagojeka kiasi ya kwamba uliendelea kuwa mfupi. Amen. Mguu ukaendelea kuwa mfupi. Kwa hivyo mama, tukiendelea na kuomba mguu bado unaenda kuwa mfupi. Mama akaanza kutembea hivi. Mama bado tunapoendelea kuomba tena akachukua mkokonjo kana mkwaju, akaanza kutembea nao huo mkwaju. Wakati mama tulikuwa tunamwombea, saa zingine wapendwa, tunaenda kwake na waombaji, tunamwombea, tunamwekelea mikono, anaanguka chini, tunaamini ataamka akiwa amepona. Bwana asifiwe. Maana anointing imemwangusha. Mama akianguka, amen, tukimwambia tembea, anaweza kufanya hivi pia mti, unaona ataanguka, unamshikilia, unamrudishia mti. Hebu mwambie mwenzako, na ameombewa na ameanguka. Praise the name of the Lord. Mama akaendelea, lakini Mungu akaniambia niende nimwambie atamponya. Praise the name of the Lord. Mama alizidiwa akalazwa hospitali nyingine iko hapa, na tukaenda kumwangalia na nikamwambia Mungu alisema atakuponya. Tulimwombea na waombaji kadhaa, lakini siku moja Mungu akamtokea mume wake. Mume wake hajaokoka, hakuwa ameokoka. Akamwambia, nitamponya mke wako huo mguu ambao ni mgonjwa. Haleluya! Mzee aliamka akaambia mke wake, Mungu amenitokea na ameniambia atakuponya. Praise the name of the Lord. Mke akafurahi. Baadaye Mungu akamtokea mke mwenyewe akamwambia, nilikwambia nitakuponya, kwa hivyo usiwe na shaka, nitakuponya. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu alinenea mama, mama alikuja akatuambia, Jehova mwenyewe amenizungumzia na akaniambia atauponya mguu wangu. Praise the name of the Lord. Mama anasema ya kwamba siku moja akiwa katika kulala kwake alifikiria vile ataamka asubuhi, na wakati ukafika wa kuamka, mama aliamka akasahau mti. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama akafanya kazi zake. Saa 7 ya mchana ndio alikuwa anakumbuka anakuaga mgonjwa na anakuaga na mti. Alipona usiku bila kujua. Haleluya.
Wa Wednesday. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo kuna kitu kizuri katika maisha, Mungu mwenyewe kuconfirm katika maisha yako ya kwamba ni yeye anaongea. Hebu inua mkono mwambie Jehova confirm mwaka wa 2020 ya kwamba pamoja nami na utaniinua na utanitendea. Mwambie Jehova. Sasa angalia wale washika leo, hawainua mikono. Wewe hata nipige hii hata sie. Hebu inua mkono vizuri kama unajua mimi ni nabii. Sema Jehova confirm yale uliyoninenea mwaka wa 2020 utanitendea ili moyo wangu uwe na amani. Shangwe na vigelegele kwa Mungu. Haleluya! Wana wa Israeli kuna wakati ambao walikuwa wanaletewa ujumbe na Musa every time anawaambia Mungu amesema, Mungu amesema. Siku moja waliamka wakamwambia, we hata hatuna uhakika kama kuna Mungu anakumananga, nenda muambie hatutaki kumsikia, we want to see him. Praise the name of the Lord. Tunataka kumuona yeye huyo ambaye anakutuma. Umetuambia mengi sana, ulituambia tutoke nje tukakufuata, ukatuambia nini tukakufuata, but now tunataka kumuona huyo Mungu live. Ambia mwenzako wakati mwingine taka kujua Mungu na kumuona live live. Praise the name of the Lord. Basi Mose akamwambia kwamba hivi ndivyo mnataka, wacha niende nimwambie ako na wageni, tuone kama atakubali. Moses akaenda akamwambia Mungu, nimekuwa nikikuja peke yangu, lakini watu hao unanituma kwao, ninaona wako na shaka na wameniambia kwamba wangetaka kuja kwako. Mungu akamwambia Moses, sina shida na wao, waambie wajitakase na kesho tukutane kwenye mlima huu, nitashuka na nitakutana na wao. Wakati Mungu alimaliza kuongea, Moses akatokea. Praise the name of the Lord. Akamwambia Waisraeli, nilikuwa kwake na hana shida na kutembelewa. Praise the name of the Lord. Lakini kuna kitu ameniambia, mjitakaze, kesho atakutana na nyinyi. Haleluya! Hebu angalia appointment ya Mungu na wana wa Israeli. Waliomba appointment na yeye, na yeye hakuwanyima. Salimia mwenzako mwambie Mungu hatakunyima appointment. Mwambie atakubali. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba kesho Waisraeli wakajiosha, maana walikuwa wanafikiria nini atoka Ngai yaona. Walitafuta mawe. Unajua ile mawe inakumbuka wamama. Na si ni kwa nini wamama tu wanakuwaka na hizo vitu zina kla. Kuna mama ako karibu, uangalie kama ako na viatu. Hebu salimia mwenzako muulize, ushawahi ona mtu na maklaka na huko? Praise the name of the Lord. Waisraeli walikuwa wanafikiria Mungu ni mtu wanaona, zilikuwa zinaitwa miatoka kwetu, na ulikuwa unakuo, ilikuwa inaitwa gokuo. Ninakumbuka mama yangu omeni yeye miatoka ile nisiaga miatoka tena bidii. Unajua bidii? Hebu uliza mwenzako, unajua bidii? Kipi? Praise the name of the Lord. Kwa hiyo mama yetu alikuwa anatukalisha chini, anakuja na sabuni na kagunia na hiyo nyaige hiyo mawe, unashikwa. Na saa zingine unaweza shida, unakaliwa na your brother yule mkubwa, kamguu kanaachwa hivi. Amen. Mama anakafanyia kazi. Bwana asifiwe. Unajaribu kulia, anakafanyia kazi, na ukilia sana mama anakuchuna. Imagine mwalimu unasikia uchungu na yeye anaongeza hiki, anakwambia nyamaza, ama Uliza mwenzako, ulikuwa na mama kama huyo ama ulipita hapo? Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao walipita hapo. Kwa hivyo Waisraeli walidhani ya kwamba Mungu anasema waoshe nguo zao, waoshe miili yao. Wakajiosha vizuri, siku ingine wakaambiwa na Musa twende. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walipokaribia kwenye mlima, Mungu akawaona wale wageni wanakuja, naye akaanza kujiandaa kukuja. Praise the name of the Lord. Unajua Mungu tu kwenda kusimama hivi, gurumo na radi lazima zibonge. Amen. Wakasikia pa, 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 pa. Na hizo radi zikaanza kufanya chwa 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 chwa. Maana yeye anaongozwa na gurumo na radi. Praise the name of the Lord. Waliambia Musa. Amen. Kama pia Musa akawaambia hata hajakuja. Amen. Hiyo labda ni mkono tu amenyosha, kwa hivyo anakuja. Waisraeli, Biblia inasema walivunjika miguu wakikimbia, wakaambia Musa, wewe acha akuje muonane, mwambie tutatii na tutasikia vile anasema. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wanataka kuhakikisha kana kwamba ni Mungu humtuma Musa. Wakati walienda kwenye huo mlima, walithibitisha na wakajua ni Mungu, na wakaambia Musa, hata hatuna haja ya kumuona. Hivyo tumesikia Musa, tumetosheleka. Bwana asifiwe. Sika ya kwamba ushawahi hospitali ukaona wagonjwa wengine, wewe ukafikiria kutoroka. Amen. Ama ukaona daktari na shindano, ama ukaona vile mtu ametoka. Unajua kuna kavideo kengine nilikuwa naangalia, watu walienda kung'olewa meno. Mzee naye amekaa hapa anataka kung'olewa meno. Kuna mwingine ako ndani. Anasikia huyo mwingine anasema, naye anafanya hivi. Mara ya mwisho alipata vile huyo mzee anapiga nduru, naye anaamuka. Anaamuka. Alijipata amesimama na ametoka. Na akaenda na meno yake ikiwa haijaruka. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya vile alivyoogopa. Praise the name of the Lord. Lakini naomba Mungu akutokee kwa njia ya upole na ya urahisi. Haleluya! Mungu asikutokee kwa ukali. Mungu akutokee kwa njia ya urahisi. Na ninaomba ya kwamba akonfirm yale mambo amekuwa akinena ni yako na utayapata. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu alikuwa ananinenea. Hata manabii wakiongea nilikuwa nafungua macho. Hata kuna wakati nilichekelea Bishop Pius Muiru. Wakati mmoja alinitabiria, niko kazi imagine ya 3500. Ananiambia kwamba Mungu ananionyesha, haleluya, atikiwa na ofisi. Amen. Watu wamepanga laini. Unazunguka na kiti, unasema next. Next. Aki nilicheka. Unajua mke wake anahitaji harusi. Nikasema okay, ya hiyo ndio sio mudhi. Thank you. Kile alikuwa anarusi leo si kizuri. Si kizuri. Bwana asifiwe. Hebu nikimbia kwa ofisi uweke hiyo kiti yako. Tuone kama Mungu anaongeaga ukweli. Bwana asifiwe. Amen. Wacha uone unabii ambao Mungu alikuwa ananionelea. Nilikuwa ninaona haiwezekani. Nina siku itatokea namna gani? Nina nie ofici gĩtĩ gĩa mũthiũrũrũko niĩ wewe nitangĩra. Sasa angalia ile kiti Pius alikuwa anasema. Amen. Sasa nikikalia hivi. Amen. Hallelujah. Kama ninaongea nasema next. Next. Patia mwenzako high five, mwambie itatimia. Mwambie itatimia. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Mungu sio kama mwanadamu adanganye. Tusome hiyo. Umeenda wapi babe?
Numbers 23:19. Si mtu aende hapo mbio aamini vile Mungu anasema ni ukweli. Ya na kwani nitafundisha Steve. Umefika 19 nasemaje?
Nasema, God is not a man, so he does not lie.
Aha. Aha. Praise the name of the Lord. Mungu sio kama mwanadamu aongee uongo. Amen. Chochote na lolote alilokuambia yeye atalitenda, lakini ni kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. Wale Mungu aliambia atawainua, atawabariki. Aki. Sasa nikwambie kama Mkamba, haki ya Ngai utainuliwa. Haki ya Ngai. Msalimie mwenzako mwambie haki ya Ngai atatenda. Hallelujah. Tupe Yesu shangwe na vigelegele. Na Isaya inasemaje? Isaiah 55 and verse number 10. 10 and 11 inasemaje? Isaiah, twende mbio, twende mbio, twende mbio. Hapa kuna watu wako na mashaka, ndio wanakutoa kwa mafundisho. Wako hapa. Mungu amenena mambo na hawaamini. Hebu geukia mwenzako muulize, nini ũragiria turutwo we? Niwe unakusudia tufundishwe. Inasemaje 55:10?
55:10 inasema, the rain and snow come down from the heavens and stay on the ground to water the earth.
Aha. Na mbele nikuulize tu swali. Kwa ajili ya watu tulitoka na F na D na wale tulipitia kwa shida, si utusomee tu na Kiswahili.
Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunyesha dunia na kuichipusha na kuistawisha, hivyo hutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji.
Aha. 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 Tuendelee. Endelea hapo chini.
Ndivyo ilivyo neno langu lile litokalo kinywani mwangu, halitanirudia tupu, bali litatimiliza lile nililokusudia na litafanikiwa.
Ah, Yesu shangwe na vigelegele. Nasema Yesu. Yesu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kama vile mvua inakuja duniani na haiwezi ikarudi mbinguni bila kufanya mambo kwa mchanga, vivyo vivyo neno lile alilonena kwako halitamrudia bure, lazima atalitimiza. Sema yes! Mtu aseme yes! Sema yes! Sema yes! Shangwe na vigelegele. Ulisema utatenda. Tupe Yesu shangwe na vigelegele. Kama kuna neno Mungu ameongea juu ya maisha yako, hebu simama na uambie watu watatu, nipatie muda Bwana, utaona vile Mungu atafanya. Kama kuna mambo Mungu ameongea juu yako, unaweza simama na uambie watu watatu wanne hivi, nipe muda, nipe muda Bwana. Hey, nipe muda, you will see what God can do in my life. Nipe muda, you will see. Nipe muda Bwana. Hey, waambie nipe muda. Hallelujah. Yesu shangwe na vigelegele. Anasema shangwe na vigelegele. Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama Mungu ashaongea juu ya maisha yako. Amen. Nataka nikwambie ataconfirm. Ni mimi miaka iliyopita nilinenewa. Amen. Nikaambiwa nitakuwa ninasema na saa hii mshahara wangu 3500. Alafu naambiwa na mimi shamba boy. Ali anaona niko na ofisi kubwa nikisema next. Hebu uliza mwenzako, si hata unaweza cheka. Praise the name of the Lord. In the book of Genesis 15 Look at verse 17. Inasema ya kwamba the same Mungu alikuja kuongea na Ibrahim. Akamwambia Ibrahimu, nimekuja kukuambia kwamba nitakubariki na mtoto. Ibrahimu aliangalia miaka yake na akajua kwamba kwa hii miaka hakuna mtu anaweza pata mtoto. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema Ibrahimu alikuwa kicheko. Ati alichekelea Mungu Jehova. Ati umesemaje? Mtoto wake. Ibrahimu alisema, unajua alikuwa mzee. Aki Mungu alichekelewa. Unajua vile unaweza chekelewa uboeke. Hebu salimia mwenzako uambie Mungu alichekelewa. Praise the name of the Lord. Biblia inasema Ibrahim alicheka mpaka akaanguka chini. Amen. Kichwa yake ikagonga chini hivi. Akicheke sasa iko chini anachekelewa. Na kwa sababu nikaguka, unajua kanavuta. Praise the Lord. Mungu akauliza Ibrahim, Ibrahim, je, kuna jambo linalonishinda mimi? Amen. Kuna jambo linalonishinda? Kama nimeongea nitafanya vile nimesema. No matter what. No matter miaka yako. Ambia mwenzako Mungu wangu haendi na miaka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo my friend, kama Mungu ashanena, katalia hapo atatenda. Praise the name of the Lord. Haijalishi vile kulivyo siku ya leo, wewe katalia kwa Mungu atatenda. Najua kwamba kuna watu wanapitia hali ngumu, lakini Mungu amezungumza atawainua. Kuna watu bado wanaumia, lakini Mungu amesema atawaponya. Praise the name of the Lord. Katalia hapo. Nilikuwa nauliza Pastor Ben, on December nilikuwa mgonjwa. Mimi nikikula sikukuu nilikuwa kwa kitanda. Na hawa wazee ndio walikuja kuniangalia on 25, wakapata niko serious na mke na watoto walienda nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mzee Ben walikuja, mzee Jogona na mzee Kim. Amen. I don't know, Nicholas ulikuwa sijui, lakini tulikuwa ni Joe. Bwana asifiwe. Ninaona walikuwa wanaume kadhaa wewe. Bwana asifiwe. Na asubuhi hiyo nilikuwa nimeambiwa na ndugu zangu wengine ambao tulikuwa na wao, na walinihudumia sana. Maana tangu I think tarehe 19 ndio nilianza kusikia vibaya, nikaendelea nikisikia. Unaona vile mtu anaendelea, vile unaomba ndivyo unaingia vizuri, vile unaomba ndivyo unaingia vizuri. Ninaomba vile ninaomba ndivyo ninaingia vizuri kwa ugonjwa, ninaomba ninaingia. Siku hiyo 25 I remember one of my sons wakiniambia, "Daddy, sasa unafaa uende hospitali." Nikamwambia kwamba mimi na hospitali hapana, nangoja Mungu aniponye. Lakini wazee walipokuja waliniweza, kaniambia kwamba toka kwenda hospitali. Bwana atukuzwe. Na wakanipeleka hospitali, nikaambiwa nitolewe damu whatever, nikaangaliwa vitu, nikaambiwa dawa zenye unatumia si nzuri, hazikusaidii. Wewe unafaa kudungwa mashindano. Nikamuuliza Ngai cigana, maana mimi na shindano unasiokigeni. Amen. Kwa hiyo tarehe 25 wakanipeleka Maserat, na nilipochunguzwa nikaambiwa kwamba uko na shida fulani na ni lazima udungwe mashindano. Tua tua. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie bado Yesu ni Bwana na anatawala. Wakati nilidungwa hizo shindano na nikapewa dawa zingine, baadaye nikaanza kusikia vizuri. Imagine 25. Amen. Nilikuwa 26 nilikuwa sawa na Mungu akanisaidia. Nilikuwa nimealikwa sikukuu na mmoja wetu, nikaenda kwake nikararua vizuri na tukaomba. Amen. Hey. Ambia mwenzako ugonjwa ukizidi, ona daktari.
Amen. Praise the name of the Lord. Walinihudumia, lakini ilikuwa imebakia Masiraiti. Masiraiti. Msalimie mwenzako mwambie pastor hatarudi hapo unataka. Praise the name of the Lord. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Lakini hata kama nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nasema kuna swali niliuliza Ben. Nikamuuliza Ben, haki vile nasikia huyu mtu alisema ya kwamba wale wagonjwa wasema wamepona, alikuwa serious. Amen. Bwana asifiwe. Arĩa arwaru nĩ mage. Gira Ben aca. Huyu mtu ni kama hakuwa anajua vile anasema. Kwa maana sasa hivi nasikia, nilikuwa namwambia sasa hivi vile nasikia mnaweza tolea watu misa. Najua misa. Ugonjwa ulikuwa umenipeleka nimetulia kama father. Father. Hebu salimia mwenzako mwambie ugonjwa unaweza kukupeleka utulie kama father. Bwana asifiwe. Na sikupenda nilikuwa naona saa hii nikipewa sakramenti naweza pea watu vizuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sio vile nakwambiaga kunywa, kunywa. Chukua hiyo mkate kula. Nikikwambia kula hiyo mkate kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ida mũrimũ no ũnine mũndũ ũrugarĩ. Hata kuongea unaongea vizuri pole pole, hata mtu akikukosea unaongea vizuri. Hebu mwenzako haifai, mwambie lakini alisema amesema. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu alikuwa ameniahidi nitakuwa mzima kwa ajili ya tarehe 31. Unajua tulikuwa na mkesha. Hata nikija nikiwa bado ana medication. Ama hiyo si kizungu? Amen. Nilikuwa bado na meza madawa. Mwathani arogocwo. Na ndio maana nilipohudumu nikamaliza, mara moja nilienda kuomba kidogo, alafu nikaenda kurelax. Praise the name of the Lord. Maana sikuwa najisikia vizuri. But wacha nikwambie, mimi ugonjwa haujawahi nisimamisha kumtumikia Jehova. Ambia mwenzako kuna mapainkiller. Praise the name of the Lord. Unaweza ukameza mapainkiller na wewe ukatumike wewe. Sio kukaa hapo unafinyiliwa na shetani na ugonjwa. Patia mwenzako haiteki, mwambie mwaka huu hapana lala. Praise the name of the Lord. Saa zingine ukiomba uone maombi imekataa, enda kwa daktari. Daktari ya kwake, si tuna daktari Kinywa hapa wa Mbagathi Hospital. Daktari mkubwa wa Mbagathi anashiriki hapa. Amen. Na ni daktari. Na hata yeye anajua kuna mambo inakataa maombi, inakataa dawa, ananiambia tuombe. Dr. Kenny, na tunaomba. Amen. Na madaktari wengine wako hapa ambao hatuwajui. Hebu ugeukie mwenzako uangalie kama amekaa kama daktari. Huyo labda daktari wa kwake. Yeye ndiye hutibu watu wa kwake. Na wengine hutibu watu na makofi. Wewe daktari. Yeye ni hale daktari. Praise the name of the Lord. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka nikuambie kwamba kama Mungu ameongea, amen, shikilia katika hilo neno, maana yatatenda. Jambo lingine, atakapokupa kazi usizuiliwe na kitu chochote. Watu watakukwaza, lakini wasikuzuilie kutumikia Yehova. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kutakuwa kugumu, hata utatoka nyumbani bila kupewa chai. Be. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaume tunajuaga mambo. Unaweza pata chai haijapikwa ama ipikwe, uambiwe kiondo, usikie umenyotoka. Mimi I'm not king. Praise the name of the Lord. Hata zinaweza pikwa na zimeiva na zimewekwa hapo, uambiwe kiondo, usikie kwamba mshibani. Mimi niko sawa. Unauliza ndũrarĩa ukuri.
Bwana asifiwe. Unaingia kwa kitanda kama bahasha, hata uongee na unajifunika, alafu unaangalia south, na yakija anaangalia north. Mnakaa kama simba wawili kwa nyumba, south and north. Kama unaekera security ũyũ arore mwena ũyũ na ũrore mwena ũyũ, inaitagwo back to back fellowship na inakuanga. Salimia mwenzako mwambie inakuanga. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini hata kama wakati umekuwa hivyo, my friend, time ikifika ya kutumika, simama anza kutumika. Bwana asifiwe. Hakuna familia ambayo haikuwagi na shida, labda mwenzako akudanganya. Hakuna. Hata kwangu. Wakati mwingine mimi ni pastor, lakini hata kwangu kuna kuwaga na mambo. Amen. Na tunaongea na mke wangu na unaona hapa hatukuingiana. Huyu ameenda hivi na huyu ameenda hivi. Sasa tunaambiana siku mbili tukae hivyo tuone vile kutaenda. Praise the Lord. Hallelujah. Na unakaa hivyo 2 days hamuongei, 2 days kila mtu anaingia na njia yake. Amen. Hata kufunguliwa mlango hakuna sasa, unaingia tu. Hallelujah. Lakini after 2 days. Lakini hata kwa huo wakati sijawahi kosa kuamka kuwaombea na hata kumwombea yeye. Praise the name of the Lord. Hata wakati mwingine napataka ameomba na shindwa gani? Umeombea nini? Ushaipata mtu kwa maombi unasikia kama unaweza kuambia wewe mbawarie nani? Sasa naenda kuongea na Mungu na hajaongea na mimi. Lakini na mimi nakumbuka hata mimi kuna wakati naongea na Mungu sio na yeye. Na yeye. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako vizuri, mwambie hata kama ni hivyo, tumikia Mungu bado. Haleluya! Wamama na wazee waseme amen. Vijana nao waseme haleluya. Maana hakuna kitu mmeona. Tunafikiria tu mambo yote ni haleluya, haleluya. Tutokasema ni mugacemania mwetwo haleluya. Tutakutana. Ujue sio haleluya peke yako. Haleluya. Upatie mwenzako high five. Mwambie Mungu akiongea katalia pale. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo kazi hii ya Jehova, nikimalizia, my friend, usizuiliwe kuifanya na mtu yeyote. Amen. Agarũrũkio thĩna